Naamini utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana japo tulikuwa wote sikuelewa, na moyoni na maumivu sana, naona kama nilikosea, naona kama ni miujiza hiki kilichotokea. Oh, mwenzenu sielewi, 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 ona sasa sielewi, sielewi, sielewi.
Mwenyekiti huyu unajua simuelewi sawa. Sasa kama kuna jambo la muhimu anataka kuzungumza na sisi, wewe unamuelewa kweli mwenyekiti?
Hebu sikia, wewe twende.
Taratibu taratibu.
Subiri. Twende
Sasa
Twendeni.
tukamsikilize.
twende sasa, si tunaenda. Alafu sasa kama wewe unajua, kwani wewe unajua kwamba mwenyekiti anazungumza nini? Unajua?
Sijui.
Sasa kama hujui, sasa tunaenda kufanyeje?
Sikiliza, twende tukamsikilize kwa sababu mwenyekiti ametuita, unasikia? Labda ana cha kuzungumza. Pengine labda kuna kitu ambacho atasema tutamuelewa kwa sababu mimi sijui ataenda kuongelea nini.
Sasa sikilizeni.
Twendeni kwanza.
Sikilizeni.
Twendeni.
Sikiliza, tulia. Yaani mimi akishindwa kueleweka. Hiyo sikia. Anakula, anakula.
Ah, twendeni tukamsikilize.
Anakula zake. Hiyo hiyo anakula.
Twende. Twende.
Sister, sikiliza. Wewe unanijua kipindi kile nilimpiga yule jamaa yule.
Nakujua vizuri.
Si unajua? Anakula. Mimi anakula kabisa, yani zile za hivi.
Basi muwaini tukamsikilize.
Ah. Basi twende. Twende, lakini mimi akishindwa kueleweka anakula. Anakula. Sister, sikiliza nikwambie sawa. Mimi anakula. Anakula afu
Sikiliza. Twende kwanza.
Twendeni tukamsikilize.
Wewe usimlaumu kwanza kwa sababu ametuita.
yes.
Twende tukamsikilize.
Sikia. Kiza shika sasa njiandae.
Sasa uvae sasa hivi. Sikiliza bro.
Sasa sisi tunaenda kwenye kikao.
Haya twende.
Eti tunaenda wapi?
Kwenye kikao.
Sasa sisi tunaenda kwenye kikao.
Twendeni
Shika shika
Twende sasa.
tumwahi, twendeni tuwahi.
hivyo hivyo.
Inatakiwa atuambie Temba yuko wapi. Haiwezekani amkamate mhalifu amempa mimba mwanafunzi hapa amwachie.
Tulia hapo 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 hapo. Hivi Temba, hapo yule Temba, unajua mwenyekiti pengine anakula rushwa. Rushwa. Sasa mwenyekiti anakamata mtu afu mtu amempiga mimba. Mimba kwa serikali si ni miaka 30.
Ndio.
Sasa kama mwenyekiti anakula rushwa.
Temba, unampeleka wapi Maria? Maria ni mali yangu na ana ujauzito wa muhimu sana kwangu. Nitakufanya kitu kibaya Temba.
Sasa mabinti hapa wengi ukishawapeleka mjini inakuwa ni changamoto blaza.
Inategemea sasa lakini sawa, inategemea.
Lakini tuachane na hilo, muda naona umefika wa kikao, si ndio?
Ndio.
Hebu tuelekee huko. Na leo mwenyekiti akienda long akaongea upuuzi wake anaongea kila siku. Kiukweli sidhani kama kikao kitakalika leo.
Basi uko sawa katika hilo. Sawa. Ila nakuomba tu utumie busara.
Tatumia busara gani wakati mwenyekiti mwenyewe atumie busara?
Sawa.
Siwezi kutumia busara kama mtu mwenyewe atumie busara. Kwa hiyo mimi naona asipotoa maelezo ya kueleweka kuhusu mdogo wangu, kikao hakitokalika, itakuwa ni vurugumai pale. Yaani itakuwa ni balaa.
Ndio. Upo sawa katika hilo, lakini sasa pale kumbuka leo tupo wanakijiji wote. Sawa. Kwa leo nataka tujue hatima ya ndugu yako iko wapi? Si ndio?
Na itakuwa vizuri sana kama wanakijiji watakuwepo wote. Na naomba wawepo wote ili leo tumfichue mwenyekiti.
Leo wapo wote.
Mwenyekiti ni fisadi mkubwa.
Anakula rushwa yule mzee.
Sahihi.
Yule mzee ndevu zake anakula rushwa yule mzee.
Unaweza ukawa na ndevu nyingi lakini huna busara. Mwenyekiti hana busara, mdogo wangu. Hana busara.
Sasa Leo niko na wewe bega kwa bega leo. Huyu mwenyekiti leo nataka atuambie yuko wapi ndugu yako. Sawa?
Utanisupport kwa hili.
Nipo, yani nipo na wewe katika hilo.
Tafurahi sana kama utakuwa ni mmoja wa kunisupport mimi kuhusu hili jambo, maana ukiangalia mzee hawezi.
Ndio.
Mzee hawezi, mtu wa shamba.
Ndio.
Kwa mimi blaza yake ile hali nipo, jambo litaisha.
Na mwenyekiti alivyoona mzee wako hajiwezi, akamwambia hii kesi haifiche fiche. Ila brother, kwa wewe upo nchini hapa muda mrefu. Na imani leo huyu mwenyekiti leo anapoongea hapa leo atuambie.
Na ndio leo atajua kwa nini mbuzi ana mkia mfupi. Si anaonaga mbuzi ana mkia mfupi, ajui ni sababu gani mbuzi ana mkia mfupi.
Ndio.
Leo atagundua kwa nini mbuzi alikuwa mkia mfupi.
Ni kwa nini umetoa ujauzito? Hivi unajua una umuhimu kiasi gani kwangu?
Haijalishi una umuhimu kiasi gani. Unajua ni matatizo gani ambayo umetusababishia sisi?
Sihitaji kujua matatizo niliyosababishia.
Huna mamlaka yoyote ya kuniuliza chochote mimi. Nimefanya maamuzi haya kwa sababu ya kumsaidia Mariamu.
Sawa, nitarudi kwa ajili ya hili.
Asanteni sana kwa kuitikia wito. Nimeitisha mkutano huu wa dharura kwa sababu moja tu. Kwenye kijiji chetu sasa hivi kuna tatizo ambalo lilitokea. Kama mnakumbuka, Temba alimpa mimba mwanafunzi na tukamkamata. Lakini wengi wakaanza kusema Temba nimemwachia.
Mwenyekiti, wanakijiji wetu tuliofika hapa tujeje kusikiliza upuuzi ambao unausema wewe. Nimekuja tu kusikiza hatima mdogo wangu. Tafanya timbwili hapa tutokaa.
Ndugu zangu, mimi Temba sikumwachia kihivi hivi tu ambavyo mwenyewe mnafikiria.
Ilikuwaje? Mbona hayupo? Ulikula rushwa au nini? Zungumza tuambie mwenyekiti.
Janga na Dizo, tulieni, mwenyekiti atatuambia ukweli.
Ni kweli Temba nilimwachia.
Yamekwisha mwanangu. Mchukue Maria mpeleke kwenye kikao. Kwa heri mwanangu.
Ila kiukweli kitu ambacho kimenitokea mimi,
Zungumza ukweli.
hata kama ungekuwa ni wewe ungefanya kama nilivyofanya.
Uongo.
Mwenyekiti, hizo sio unazotetea za vitabu. Unataka turudishe shule kufanya sisi watoto. Sisi wenyewe tumesoma, usitetee habari za vitabu mwenyekiti. Tumekuja kwa jambo moja. Utuambie Maria yuko wapi na Temba. Basi, ututetee upuuzi. Tunataka Maria na Temba mwenyekiti.
Ndio.
Unatutetea ujinga. Unatutetea habari za vitabu sisi.
Ndio. Alimkamata yeye, alafu akamwachia huyu. Kwa nini amwachie?
Haya, tusikilizane ndugu zangu. Nyinyi ni wanakijiji wangu, ndio mlionichagua.
Hakuna.
Tuambie ukweli.
Nataka niwape
Zungumza.
sikilizeni.
Kwa nini unang'atang'ata maneno wewe? Zungumza ukweli. Pengine amekula rushwa huyu. Azungumze. Sasa mtu anapotea, atapoteaje? Na wakati yuko kwake. Usione kwamba sisi tumelewa, tuna akili zetu timamu. Hapa tumekuja yani kutaka kujua ukweli, afu unatuambia habari za kipumbavu. Huo ni ujinga huo. Si ndio? Huo ni ujinga.
Sahihi.
Mwenyekiti, huyu Temba huyo.
Atuamini mwenyekiti. Atuambiaje?
Yeah. Oh, no, no, no. Yeah. Tangu tulipokutana niliamini utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana japo tulikuwa wote sikuelewa, na moyoni na maumivu sana, naona kama nilikosea, naona kama ni miujiza hiki kilichotokea. Oh, mwenzenu sielewi, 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 ona sasa sielewi, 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 oh,